Lugha ni chombo muhimu katika mawasiliano na kila mwanadamu anahitaji ufahamu wa angalau lugha moja. Hapa nchini Kenya kuna zaidi ya lugha 42 zinazoashiria jamii 42 zinazoishi katika sehemu mbalimbali. Katika mtaa wa Kesses mjini Eldoret tunakutana na Nyaga ambaye ni fundi wa viatu.
Raimeche ikonu siling ata anyun?
Kakonin 50.
Nyaga ni mkwasi wa lugha kwani ana uwezo wa kuzungumza lugha 7 za humu nchini.
Kwa lugha ni kama sita ama saba na zingine ambazo pengine sijaweza kujua sana. Anyalo gol sol aketo manyien. Naweza sema Kiluhya kidogo, naweza sema Kikisii kidogo, Kikuyu mimi ni mwenyeji. Bolorie, ngoni nzala, siumbe shindi shiti bwana nyanye. Umeomba chakula tayari? Unaenda kwa Kikisii pia unasema mugakoyo mbiori mbia muno naki ugenderete mbiandi naki uroche mbia muno.
Na je, aliwezaje kujifunza lugha hizi zote ilhali lugha yake ya mama ni Kikuyu?
Kitu ya kwanza biashara yenye mimi hufanya ni ya kazi ya fundi wa viatu. Na viatu kuna watu tofauti tofauti ambao utakutana nao. Kwanza sitarajii nikutane na mtu wa lugha moja, nakutana na huyu na huyu mwingine. Na itabidi ujifunze lugha ili muweze kuelewana na hao customer wako. Unakutana na huyu ni wa kutoka kabila nyingine, mnasema na yeye moja mbili. Tatu, unakutana na mwingine, huyu sio wa hii kabila, mnasema na yeye mbili. Kesho, kesho kutwa unashikanisha.
Kulingana naye, ufahamu wa lugha hizi zimemwezesha kuimarisha uhusiano wake na wateja wake.
Anyo ibeo.
Yoi manguno mena makoib sai.
Eh? Wote ni marafiki na nawapenda na pia wote ni customer wangu. Umuhimu wa kujua lugha, kwa upande wangu kuna kitu naona, yaani na hayo ni maoni yangu. Unakutana na mtu wakati mumeongea na yeye lugha yake, tayari amekuwa ndugu ama amekuwa dada. Hivyo hata kama ni biashara mnafanya naye vizuri, na hata kaa ni bei mnapiga, hata akikuachia ile kitu atakuwa ako na heshima na anajua nimeachia ndugu yangu. Sasa wakati unaongea lugha muhimu, hata wewe ukisikia mahali venye mtu anaongea lugha yako, utakuwa na hitaji kujua pengine ni ndugu yako ama ni dada yako. Inyalo yudo pesa adi?
Abiro keloni 100.
100. Mano chodong'.
Nyaga anatuarifu kuwa hakuweza kupata masomo na hilo halijamzuia kujifunza lugha za humu nchini. Anasema ana ari ya kujua lugha zaidi.
Mi sikuweza kusoma na ningependa kusoma pia, nijue Kiingereza, nijue lugha ingine pia, hata kama ni ya kigeni hivyo. Kwa sababu ukijua lugha ni vizuri, kwa sababu utakuwa na ushirikiano mwema. Abaya beta wa Masii nizi kunena Kikamba lakini ndizi kunena nesa.
Kutokana na masimulizi haya, ni wazi kwamba kila mwanadamu ana uwezo wa kujua lugha yoyote ile, bora awe na ari ya kutaka kuijua.
Mimi ni Mkamba kidogo.
Kwani Nyaga ni mfano wa kutajika.
Na saizi naweza sema Kioria kidogo ama Kiborana. Naweza sema akam daza nagam rute nagam mafit sagale feta, nimeomba chakula.